Baada ya mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Polisi Tanzania kumalizika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa ama Mkapa Stadium, ambako wakati wa mchezo huo lilipofungwa bao la kwanza ambalo assist alitoa John Raphael Bocco aliingia pamoja na Clatous Chama Mwamba Lusaka, the MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na bao hilo ambalo lilifungwa na mguu wa kushoto. Wakati wa kwenda kushangilia pembeni ama pembezoni mwa uwanja, Chama alionekana kukumbatiana na John Raphael Bocco kama sehemu ya kupongezana, kitu ambacho ni cha kawaida kwa wachezaji. Baada ya hapo alikuja Meddie Kagere naye kumpongeza Chama, lakini wakati anakuja Meddie Kagere alionekana kama John Raphael Bocco kwenye clip moja ya video ambayo imekatwa akichomoka na kuondoka kwenye eneo hilo. Sasa hiyo clip imepostiwa kwenye mtandao wa Instagram na mtu mmoja anaitwa David Pasco, akionekana kuwa mchambuzi na mwandishi wa taarifa za kimichezo. Akaandika, kwa hiyo John Bocco hataki kugusana na Kagere, wachezaji wetu bwana. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Mara baada ya hapo John Bocco amekuja kama mbogo na ni kama hajafurahishwa hata kidogo na hichi alichokiandika David Pasco. Mimi Kevin Novat niko tayari kuweza kusomea kile ambacho John Raphael Bocco amekiandika. Ni hasira na hajafurahishwa kabisa na hichi ambacho kimeendelea. Kupitia hapa Dream Online TV na kuletea mkasa wenyewe ambao ulivyokuwepo mzima kwa kiasi kikubwa na namna ambavyo umekwenda. John Bocco akaja akaandika, akamention kwanza Meddie Kagere, akaandika, Manege, ebu muangalie huyu mpuuzi alichoandika. Da, mlianza na kocha akagombana na Meddie, sasa mmekuja kwangu, mpumbavu kweli wewe. Makocha nyie, wachezaji nyie, na timu mnataka kupanga nyie pia, na sasa mmekuwa watabiri wa mioyo ya watu. Yaani nimeshindwa kukutukana mitusi mikubwa hapa, ila jua moyoni kwangu na kutukana kila tusi. Sisi tuna ugomvi gani jamani? Usiandike kitu kwa mihemko wako, yani wewe fala kweli. Meddie Kagere, Watanzania ndio tulivyo sisi, sijui tumelaaniwa na nani, wajuaje alafu hatujui, mpuuzi wewe. Meddie kwamba John Bocco akawa ameishia hapo kwa muda huo, kwa maana ya alichokiandika. Kaja ka reply Meddie Kagere akamuita John Raphael Bocco captain, nini tena jamani, mbona sielewi? Jamaa akareply, yani John Bocco akamwandikia Meddie, soma hapo bwege wewe, tatizo Kiswahili na wewe hujui, huku akiwa anacheka. Huyu mpumbavu anasema mimi nimekukwepa, sikutaka kushangilia na wewe, eti tuna ugomvi, huyu si mpuuzi? Akamuuliza. Kisha mara baada ya hapo watu wengi wakawa wanachangia maoni yao ambayo pia sina ama muda hautoshi kuweza kusoma, lakini Bocco akaandika kwa mara nyingine tena, akaandika, yani wewe mpuuzi sana, nyie ndio mliovamia taaluma, usifikiri watu wote wana akili kama zako za kuku. Mwisho wa kuandika kile ambacho amekiandika. Lakini mwisho wa siku kuna maneno mengine magumu kweli ambayo yameandikwa humu, na nisome. Anasema huwa unapenda sijui kucomment ziwe nyingi, sijui unashamba mtandao halafu unajiita mwandishi, hapo tayari umesha hukumu Bocco, acha watu wacheze mpira. Usieneze chuki kwa wachezaji waonekane wabaya kwa mashabiki, tumia taaluma yako vizuri, sipende hukumu kila moja kwa moja, kama unacho uhakika hata umaarufu haujui, hivyo usipende kuzungumzia kwa ukubwa huku taaluma yako bado ndogo, hata kiuandishi umeboa sana wewe, ni kioo cha jamii alafu unaandika ujinga kama huu. Haya ni moja kati ya maoni ya watu walioandika na watu tofauti tofauti wakiwa wameandika maeneo tofauti tofauti. David moja jamani tu mwaka Juni anasema, brother, sina uhakika kama ndilo lengo lake, najua uliona, usiendelee kupoteza muda kwa kukumbatiana na muda mrefu, that's why ikawa vile. Baadhi ya watu wakijaribu kueleza kile kilichoweza kutokea kwenye mchezo husika, na kwa kiasi kikubwa yale ambayo yameweza kuchukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia huo ndo mpambano ulivyomalizika, Simba akiibuka na ushindi wa bao 2-0, magoli yaliwekwa kambani na yakiwekwa kambani na Clatous Chama Mwamba Lusaka, na kwa kiasi kikubwa mchezo ukimalizika kwa dakika 90.
Clatous Chama anafunga mabao yote mawili na kuwapa Simba pointi 3 muhimu. Polisi walionekana game kuishika na pengine wangeweza kuondoka na matokeo tofauti na haya yaliyojitokeza, lakini labda inawezekana sabu ya Simba ilikuja kuwavuruga zaidi mipango yao.
na matokeo yakawa kama yalivyo.
Na kweli ukiangalia first half wanakwenda mapumziko bila bila, unaona kabisa kina Pato na wenzake kina Saliboko walikuwa wanataka kupata pointi katika uwanja wa Mkapa pale, lakini nafikiri approach ya mwalimu second half ilikuwa tofauti kabisa, na alikuwa anamhitaji mtu kama Chama ambaye tunajua ni mtu wa maamuzi, kama sio yeye kutengeneza goli, ana uwezo pia wa kufunga. Hata goli la kwanza Alex tulishuhudia wote utulivu wa hali ya juu sana, na ni utulivu katika mazingira ambayo tunamuelewa Chama anapokuwa katika final third ya timu pinzani, huwa siku zote anakuofa vyote, assist kwa maana ya pasi za usema kila pass, lakini pasi za mwisho zile, lakini pia hata uwezo wa kufunga pia ni mzuri sana anapokuwa kwenye final third ya timu pinzani.
Pasi za mwisho zile.
Kwa hiyo goli la kwanza unaona kabisa, na goli la kwanza na la pili halikutofautiana sana muda mrefu. Wanapata goli la kwanza, baadaye unaona Polisi wamevurugika, hawakutegemea kama wangefungwa katika mazingira yale, wanafungwa pia goli la pili na Simba wanapata point 3 muhimu sana. Kwa hiyo tofauti ulikuwa ni Chama kuingia second half. Hata kipindi cha kwanza pia Medi alikosa nafasi nyingi sana za wazi.
Kuna nafasi ilipotezwa na Medi, ilipotezwa na Morrison, na kuna nafasi pia alikosa Luis Miquissone.
Morrison pia, Miquissone.
Kwa hiyo wote walikuwa na nafasi na ambazo kimsingi walikosa utulivu.
Kwa hiyo walikosa utulivu.
Wangekuwa na utulivu pengine kipengele cha kwanza nao wangetoka na magoli.
Lakini pia ukiangalia hususan kwa mfano unaongelea kipindi cha kwanza Edgar, unakutana kitu ambacho tunasema ni chemistry. Simba wachezaji wengi na ndio raha ya, unajua tafsiri, nadhani watu wengi wao wanaisahau ya kikosi kipana. Tafsiri ya kikosi kipana sio wingi wa wachezaji. Tafsiri ya kikosi kipana ni idadi ya wachezaji wenye impact ambao unao, either wakiwa bench ama wakiwa ndani ya kikosi. Ukiangalia kwa mfano wakati wanacheza kipindi cha kwanza, nilikuwa naangalia Polisi, kuna muda walikuwa hususan pembeni, kwenye eneo la pembeni walikuwa wanajaribu sana kupita, kwa sababu ni maeneo ambayo ukiwaangalia wote, unamwangalia Joash, ni eneo ambalo hayupo comfortable kwa sababu ni eneo ambalo hajacheza muda mrefu, sio? Ukiangalia upande wa kushoto unakuja kugundua kwamba ni eneo ambalo kwa kipindi kirefu bwa mdogo hajacheza, baada yake anacheza Shabalala. Lakini pia angalia hata namna ambavyo movement za Meddie Kagere, utaona kabisa sio movement za Medi ambaye kacheza mechi, kacheza misimu miwili iliyopita, kwa sababu muda unaokuwepo uwanjani pia mara nyingine huwa una determine sharpness ya mchezaji husika. Lakini ukiangalia Kaata tumemzoea ni mchezaji ambaye alikuwa kuna nafasi akifika anapiga cross ambazo ukizitizama zinaingia kwenye nafasi. Kwa hiyo nikiangalia wachezaji wengi wakati wanacheza hususan kipindi cha kwanza, unaona kabisa kuna ile namna ambayo wachezaji kama kadhaa ambao walikuwa benchi linawaathiri kwa namna moja ama nyingine na kutokucheza michezo mingi.
Benchi ile.
Kwa hiyo nadhani pia kwa namna moja ama nyingine imeathiri ama imeondoa ile sharpness ambayo tulikuwa tumeizoea.